Za dunia. Praise the living God. Una struggle kwa ndoa. Nasikia mzee amesema amekaa kwa ndoa miaka ngapi? 30 years. Uliza mwenzako na hii yako ya siku 5 inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie enda nyenyekea, pewa hiyo neema ya ndoa. Praise the living God. Unataka kuhubiri, kuja nyenyekea kwa madhabahu, hiyo neema itakushukia direct bila kupingana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni sokoni, unahitaji neema kwa sababu hata huko sokoni kuna watu wengi ambao wanafanya kazi na vitu ambazo si za dunia hii, ni miungu ya Ashera, lakini leo itavunjika, neema itatubeba. Halo? Hiyo miungu anafanyanga nayo kazi leo. Tukitoka hapa tunatoka na neema, tukienda na neema, Jehova atatuheshimisha. Praise the living God. Praise the living God. Praise the living God. Leo nataka utoke hapa na neema. Soma Ephesians 1 verse 3. Haraka haraka.
Ephesians 1 verse 3 inasema, ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndio. Ahimidiwe.
aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni
Aliyetubariki na baraka zote za rohoni.
katika ulimwengu wa roho.